Hapo kwa PSG unadhani kuondoka kwa Kylian Mbappe kumeweza kuifanya PSG kupambana hadi kuchukua ile taji?
Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo nilifanya reference ni kauli za mwalimu Luis Enrique.
Luis Enrique.
Yeah, one of the best, ni mwalimu bora sana. Miongoni mwa kauli zake ambazo hawezi kuzisema na watu wakasema ana chuki dhidi ya Kylian Mbappe, alisema wakati wanaenda mwishoni mwishoni, msimu unaisha, msimu uliopita alikuwa anamweka bench Kylian Mbappe. Mechi ikiisha, anaulizwa na waandishi, kwa nini umemweka Mbappe bench? Yeye anasema kwamba bila Mbappe timu yangu ina balance nzuri katika eneo la kushambulia na eneo la kuzuia.
Sahihi.
Of course ni kauli ambazo watu wakasema Enrique mtu ana chuki dhidi ya Mbappe. Lakini angalia discipline ya wachezaji ya PSG, kila mtu anakimbia uwanjani. Yaani kama mechi ya CRDB kuna wachezaji unaona kabisa wanatembea, kila mtu anawajibika, anakimbia uwanjani. Hiyo ndio discipline ambayo aliitamani. Tunapopoteza mpira mbele, kila mtu akimbie katika eneo lake. Ndio timu ambayo leo ameitengeneza Luis Enrique. Yes, mnasema ile ni Farmers League, ni ligi ya ajabu ajabu. Sasa msimu huu kaondosha timu zenu zote pendwa, zote hizo pendwa mnazozijua hizo wamekufa katika mikono yake. So unamzungumza Enrique ambaye alikuwa anafahamu Mbappe ni mchezaji mkubwa actually, ana impact kwenye timu, lakini tunapokwenda kwenye mechi ya fainali tunahitaji kila mtu akimbie. Tunakumbuka PSG walipoteza fainali mbele ya Bayern Munich ambayo ilikuwa ni 1-0.
Sahihi.
Fainali ambayo tungekuwa na wachezaji ambao wako matured, PSG walikuwa wanashinda. Ule msimu Bayern haikuwa nzuri sana, licha ya kwamba walitoka kuwafunga Barcelona magoli 8, lakini haikuwa Bayern ni bora sana. Ulikosa ile tu maturity. Unaona utoto ambao walikuwa wanafanya kwenye safu ya ushambuliaji Neymar, Mbappe mwenyewe.
Yes.
Unajiuliza kwamba hii vipi, imekuwaje hii? Kwa hiyo yeye kama mwalimu anajua, na mimi nikwambie, walimu wengi duniani wanaopenda kufanikiwa, wenye kutaka kuzitumikisha timu zao huwa wapendi majina.